Katibu wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM ambaye pia ni muhusika wa itikadi, uenezi na mafunzo CPA Amos Makala amewataka Watanzania kupuuza madai ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kwamba uchaguzi hautafanyika bila mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi. Akizungumza siku ya Jumanne Machi 4, 2025 katika kikao cha viongozi wa CCM wa mashina, kata, matawi na mabalozi wa wilaya ya Kinondoni mkoani Dar es Salaam, Makala amesema kuwa CHADEMA inakosea kuambia wafuasi wao wasijiandikishe kwa madai kuwa hakutakuwa na uchaguzi. CHADEMA wameshawaambia wafuasi hao wasijiandikishe kwa sababu hakutakuwa na uchaguzi. Kwa hiyo wameanza kushindwa kabla wanajiongezea matatizo kwa kukosa wanachama wao kujiandikisha. Nilimsikia Tundu Lissu akisema ujiandikishe iweje? So what? Nikasema shughuli yenu imeishia hapa. Hawa wameshakubali kushindwa. Ameendelea kusisitiza kuwa uchaguzi utafanyika kwa mujibu wa sheria na katiba na kwamba madai ya CHADEMA kwamba no reform no election ni propaganda zisizo na msingi. Reform zimeshafanyika na uchaguzi utafanyika. Ninataka niseme ukweli, puuzeni propaganda kwamba eti no reform no election, uchaguzi upo. CHADEMA hawana mamlaka wala uwezo wa kuzuia uchaguzi, wanapoteza muda wao na Watanzania. Uchaguzi upo kwa mujibu wa sheria na katiba na hakuna chama chochote kitachoweza kuzuia. Kauli yake inakuja huku mijadala ikiendelea kuhusu mustakabali wa uchaguzi na msimamo wa vyama vya upinzani juu ya mazingira ya kisiasa nchini Tanzania.